Mimi niko na neno machache sana kulingana na sherehe ya leo, na nimeona mwenzangu ameongea kidogo. This is a very big blow and a challenge to the government of Kenya today. Mlisema pesa hakuna hata mwezi lipa the civil servant of the Republic of Kenya. It is very unfortunate that you could get a budget ya kuferry watu from the destination of the area mpaka wapi? Uhuru Gardens. Alafu nakuja kuambiwa Kenya ati pesa hakuna. Mimi naambia William Samoei Ruto, tuko na watu expert hapa kwa advice na tuko na vijana wengine wangwana sana hapa. Wachana hao wazee wakina Kidero, wakina Gachagua walipitoka kwa ofisi. Kuja chukua experts hapa. Wewe hauna makosa. Makosa yenye iko, you are rewarding those who gave you money to campaign. Lakini mambo ya Wakenya uangalie. Mara sijui kuna kitu fani sana uliambia Wakenya kaniuma sana. Ati unatafutia Wakenya kazi. Wakenya wako na akili. Though what we lack is on the capital and the area of work. Sasa tunaenda kufanya kazi ng'ambo, kwani welder kuma haizi fanya Kenya? Mtu kama carpentry, atunaenda kutafutia Wakenya kazi ng'ambo ya kufanya kazi gani? We can't leave our family here. Tuende tukae ng'ambo, hatufanya kazi Wakenya wapate revenue. Leta hao watu wa India, hao watu sijui wa Maarabu waliona weka manywele hivi, walete Kenya wafungue hiyo kampuni zao huku, tufanye kazi huku turudi makwetu. And we are doing by development. Hatuwezi enda kujenga nchi nyingine. Chukua wafungwa wako pale kwa jela upeleke ng'ambo. Kuna wafungwa wamejaa jela, hakuna kazi wanasaidia nao Wakenya. In hali wanakula pesa yetu huko wakikula wakilala. Beba hao wafungwa wote upeleke ng'ambo wafanye kazi hiyo nataka ifanyike London. Huwezi fuga mtu kama kuku kwa jela na unasema Wakenya wenye wako huru nafaa wafanye kazi kwa mkono yao, hatuende ng'ambo. Kuna property mbili ya serikali ya Kenya. A dead person, mtu amekufa, hiyo ni mali ya serikali. Ya pili ni mfungwa. Wewe ukipenda enda Lang'ata, toa wale maiti yote upelekea watu, hiyo ndio mali yako. Mkenya mwenye ako uhai, ako na haki yake kuishi Kenya. Na wewe huna akili kiasi gani? You have a lot of potential. Unajua Wakikuyu watu wa biashara. Wako pale waende wazimu, wabebe wote tano, waje tano kwa usafi wapeleke ng'ambo. Chukua wengine tena mkokoteni kwa ng'ambo waende huko. Wao ndio wamejaa jela tena, watoe jela wapeleke. Au napenda kutembea. Sisi kama Wajaluo na Waluhya, we always need to set our homes. Sisi Cinderella ati kazi iko ng'ambo. Kwani hapa kuna go downs? In hali ya if taxing the companies here, wanatoroka wanaenda ng'ambo. Alafu nasema Wakenya hawana kazi. Sasa mimi nakwambia kwa heshima sana Mr. Rais. Punguza mizigo kwa hao wana investors. Waendelee kuandika watu. Hakuna kazi rahisi hapa. Wewe unatuambia long term process. Mnaweza kufa bila kukula.
Na si alikuwa
Unasema ati umepunguza unga, sasa maisha yamerudi chini. Kwani maisha ni unga?
Na si alikuwa hapo, si alikuwa deputy hiyo miaka 10?
Asante sana kwa wale wa Kenya walikula 500 wakienda Uhuru Gardens. Hiyo ni pesa yenu na muda asilie. Hata ungechukua nirudi kwa nyumba. Ni vile ulikuwa unalipa baada ya function.
Yaani mpaka sherehe ile sherehe mpaka mtu tunalipwa siku hizi.
Tungepewa mapema. Tungepewa mapema. Hey, nani? Tungepewa mapema hiyo pesa. Tungechukua na rubaki Jacaranda. Sasa mimi sina mengi Mr. Rais.